Bwana Yesu asifiwe, mpendo wangu. Nimerudi tena leo ili kuongea na wewe jambo la msingi sana. Leo nataka tuongelee ndoa, na ndoa ambayo tutaiongelea leo ni ndoa ya kibibilia. Na ndoa ya kibibilia, ndoa ya kwanza kabisa kwenye Biblia inapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 kuanzia ule mstari wa 23. Ninaomba nisome. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Mstari wa 24 anasema, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno hapa limenifurahisha sana kwenye ule mstari wa 24, tutarudi mstari wa 23. Utaona mstari wa 24 anasema, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mke wake. Neno kuambatana kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili, kuambatana ni kushikamana, kugandamana, kung'ang'aniana bila kuachana. Biblia na inasema na hawa wawili hawatakuwa wawili tena, watakuwa mwili mmoja. Utaona kwenye mstari ule wa 23 tuliosoma, Adamu alipoletewa yule mwanamke akasema, huyu ni mfupa katika mifupa yangu na ni nyama katika nyama yangu, hivyo ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa kutoka kwa mwanaume. Sasa mstari wa 24 unaanza kwa neno kwa hiyo. Neno ile kwa hiyo ni mwendelezo wa taarifa ya mstari wa 23. Mstari wa 23, Adamu anasemaje? Huyu ana thamani ya mifupa yangu, huyu ana thamani ya nyama yangu, na anasema ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa kutoka kwa mwanaume. Sasa mwandishi wa kitabu hiki cha Mwanzo, Musa, anasema kwa sababu hiyo. Neno kwa hiyo ina maana kwa sababu hiyo. Hili neno kwa hiyo ana maana hivyo basi. Neno hilo kwa hiyo ana maana kwa kuwa Adamu amemuita huyu mwanamke kwamba ni nyama, ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu, anasema hataitwa mwanamke. Anasema sababu hiyo ndiyo ikupelekee sasa, impelekee mwanaume kuachana na mama yake, kuachana na baba yake, kuambatana na mke wake. Neno kuambatana na kuachana hapa haimaanishi kwamba wazazi watakuwa maadui, kwamba mtu atatoka kwa wazazi wake akiwa sasa anasema nimeoa kuanzia leo, nyinyi wazazi, Mungu ameniambia niachane na nyinyi. Lakini inamaanisha hataishi maisha aliyokuwa anaishi kwa wazazi wake, badala yake anaenda kuishi maisha ya kwake yeye na mke wake. Ndio maana neno hilo, ataachana na mama yake, ataachana na baba yake, ataenda kuishi maisha sasa walioishi, ataenda kuishi maisha ya kwake nje ya yale maisha ambayo alikuwa anaishi kwa wazazi wake. Utaona jambo la ajabu sana. Adamu ndiye mtu wa kwanza na Eva ndiyo mtu wa kwanza, watu wa kwanza wawili hawa kwa mujibu wa Biblia. Lakini bado Biblia inaandika juu ya wazaliwa wa Adamu na Eva. Inaandika hawa watalazimika kuachana na wazazi wake. Kwa nini? Hawa hapo kwanza walikuwa chini ya mikono ya Mungu, na sasa alipoletwa huyu alipoletwa Eva kwa Adamu, wakaanza maisha ya utawala ambayo walipoumbwa kule walibarikiwa pamoja, wakaongereshwa pamoja na Mungu. Mungu akasema zaeni, hakusema zaa, mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na nchi yote pia. Kwa hiyo alipopatikana huyu mwanamke sasa, wakaanza maisha Adamu na Eva, na Mungu akasema na wazaliwa wenu watalazimika kuachana na nyinyi watakapokuwa wamefika umri wa kuwa mke na mume, watalazimika waachane na nyinyi waanze maisha yao. Ndio Biblia inasema. Kwa hiyo mwanaume ataachana na baba yake, ataachana na mama yake, ataambatana na mkewe. Sasa neno kuambatana lina thamani sana hapo, kama nilivyolitafsiri huko mwanzo kwamba kuambatana ni kugandamana, kuambatana ni kushikamana, kuambatana ni kung'ang'aniana bila kuachana. Huko ndiko kuambatana. Sasa ili watu hawa kwa mujibu wa Biblia, Inawategemea watu hawa wawe pamoja muda wote, inawategemea watu hawa washirikiane pamoja muda wote. Kwa nini? Hata kwenye kuumbwa waliumbwa pamoja, wakabarikiwa pamoja. Kwa hiyo kwa nini Biblia inasema mtu aachane na baba yake na mama yake ambatane na mkewe? Ni kwa sababu kitendo cha ndoa, swala la ndoa ni kurudi kwenye kuumbwa. Swala la ndoa ni tafsiri ya uumbaji wa Mungu. Mungu alimuumba mtu mke, Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke aliwaumba. Kwa kuwa alipowaumba, kwenye kuumbwa mwanaume aliumbwa kivyake akafanana na Mungu, mwanamke aliumbwa kivyake akafanana na Mungu. Lakini hawa waliofanana, ambaye mwanaume yuko alisimama yeye mwenyewe kwa nafasi yake na mwanamke alisimama yeye mwenyewe kwa nafasi yake. Baadaye ilipoonekana kufika mahala pa kutimiza kusudi la kuumbwa kwao, Mungu akawaleta pamoja. Akamleta yule mwanaume aliyemuumba kwa sura na mfano wake, akamleta na huyu mwanamke aliyemuumba kwa sura na mfano wake, akawaweka pamoja. Biblia inasema akawabarikia, ile Mwanzo 1:28, akawabarikia. Alipowabarikia akawaambia. Swala la kuwabarikia ilikuwa ni Mungu kulilizi ule uweza wake sasa ndani yao hawa watu, kwamba sasa umeumbwa kwa sura na mfano wangu na wewe umeumbwa kwa sura na mfano wangu, sasa mnaenda kulitimiza lile kusudi lililosababisha nikakuumba wewe kwa sura na mfano wangu. Unaenda kutimiza sasa lile kusudi, ule mpango uliosababisha nikawaumba nyinyi kwa sura na mfano wangu. Sasa Biblia inasema akawabarikia. Maana yake kwenye kubarikiwa hakubarikiwa mwanaume peke yake wala hakubarikiwa mwanamke peke yake. Swala la kubarikiwa, walibarikiwa pamoja. Kwa nini? Mungu alikuwa anajua. Alikuwa anajua kwamba hawa watu siku watakapovalishwa miili, watakapokuwa wamevaa miili, wataanza sasa kutekeleza kusudi la kuumbwa kwao. Kwa hiyo akawabarikia pamoja. Mungu alipokuwa anawaumba alikuwa anaona ndoa, na ndani yao alikuwa anaona watoto ndani ya mwanamke na alikuwa anaona watoto ndani ya mwanaume, lakini angalau akawaumba wao kama mbegu. Kwa hiyo akawabariki pamoja. Alipowabarikia akawaambia, Biblia ndio inavyosema, haisemi akamwambia mwanaume wala haisemi akamwambia mwanamke. Biblia inasema akawaambia, maana yake waliambiwa wote pamoja wakiwa wamebarikiwa pamoja. Hiyo ndiyo thamani ya ndoa. Ni vizuri kujua kabisa kwamba thamani ya ndoa kwanza inaanzia kwenye uumbwaji wao. Thamani ya ndoa kwa mwanamke, yani thamani ya mwanamke kwa mwanaume inaanzia kwenye kuumbwa, na thamani ya mwanaume kwa mwanamke inaanzia kwenye kuumbwa. Hawa watu sasa walipobarikiwa wakaambiwa zaeni. Ndio ukweli kabisa unaobakia kuwa ukweli kwamba mwanaume hawezi kuzaa peke yake bila mwanamke, wala mwanamke hawezi kuzaa peke yake bila mwanaume. Kwa nini? Kwa sababu waliambiwa wote kwa pamoja zaeni. Swala la kuzaa ni swala la mwanamke na mwanaume. Swala la kuzaa sio swala la mwanaume peke yake wala sio swala la mwanamke peke yake. Watu hata kama wangependana kwa kiwango gani, wakioana na ukimwambia mwanamke utaishi chumba kile na hutaruhusiwa kutoka kwenye chumba kile kuingia kwenye chumba hiki cha mwanaume, wala mwanaume utaishi chumba hiki na hutaruhusiwa kuingia kule, haitakaa hawa watu watokee wazae watoto. Na kama wakizaa watoto, huyo mtoto bado atakuwa amepatikana, lazima kutakuwa kuna mwanaume ama aliingia kule ama kuna mwanamke aliingia huku. Kwa hiyo swala la kuzaa waliambiwa wote kwa pamoja, zaeni mkaongezeke. Swala la kuongezeka waliambiwa wote kwa pamoja. Swala la kuijaza nchi na kuitiisha waliambiwa wote kwa pamoja. Swala la kutawala waliambiwa wote kwa pamoja. Hiyo ndiyo thamani ya wanandoa. Hiyo ndiyo thamani iliyoko kwenye ndoa. Ni kweli tumefundishwa sana juu ya upendo, pendaneni, mkapendane, mkapendane, mkaishi, mkaishi. Ni jambo zuri sana, hata mimi silipingi. Ndoa inatakiwa ijengwe kwenye msingi wa upendo, lakini angalau ni vizuri sana kurudi kwenye asili yetu, kwa sababu mwanadamu ana asili mbili. Ana asili ya rohoni ambayo ni yule aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na ana asili ya mwilini ambaye ni yule aliyezaliwa kutoka kwa wazazi wake. Sasa tunapoongelea habari ya ndoa, tunaongelea kumrudisha mwanamke kwenye asili ya kuumbwa kwake na kumrudisha mwanaume kwenye asili ya kuumbwa kwake. Kwa hiyo hawa watu, msingi wa kwanza wa wanandoa unatakiwa msingi uwe msingi wa thamani. Uwe msingi wa thamani. Upendo ni kitu kizuri sana, lakini huwa upendo ni emotional. Upendo unaweza kukoma. Ndio maana watu wanaweza kuanza wanapendana sana, wanapendana sana, alafu mbele ya safari kule wakizoeana, yale mazingira ya upendo waliokuwa wanaambizana mwanzo yanaweza asiwepo.
Ile hali ambayo walikuwa nayo kule mwanzo ya kupendana sana na walivyokuwa naambizana yanaweza asiwepo, lakini thamani ndiyo inayosababisha mwanaume amtazame mwanamke kwa thamani ya ni yule tuliyeumbwa mimi pamoja na yeye kwa sura na mfano wa Mungu tukabarikiwa pamoja, na mwanamke amtazame mwanaume wake kwamba ni yule tuliyeumbwa pamoja kwa sura na mfano wa Mungu, alafu tukaambiwa pamoja, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha na mkatawale. Kwa hiyo thamani na msingi mkubwa wa kwenye ndoa ni huyu ni mtawala mwenza, mwanamke ni mtawala mwenza na mwanaume ni mtawala mwenza. Bwana Yesu asifiwe.